Hospitali za kibinafsi katika sehemu za mashinani zimeishutumu bima ya taifa ya matibabu NHIF na kampuni nyingine zinazotoa bima ya matibabu kwa kukataa kulipa fedha za huduma wanazotoa kwa wagonjwa kinyume na sheria. Hospitali hizo zimesema hazijalipwa kitita cha shilingi bilioni 4 katika kipindi cha miezi 6 iliyopita. Kupitia chama chao, hospitali hizo sasa zinatishia kutokubali kutoa huduma za matibabu kwa wagonjwa wanaotumia bima ya matibabu ikiwa deni hilo halitakuwa limelipwa kufikia tarehe 1 mwezi ujao.
Kimelalama kwamba wengi wa wanachama wake hawajalipwa tangu mwaka 2019.
NHIF and the police schemes are not remitting money to your service providers. Therefore, because all our attempts to solve this matter in an amicable manner have failed, we are activating clause 2.13 of our contract with NHIF, which talks about top-up payment. It says that for any uncovered medical claims, on consent, the hospital may request the beneficiary to top up payment. Cabinet Secretary for Health, tafadhali ingilia kati na uweze kusaidia ili bima ya NHIF isicollapse.
Kulingana na chama hicho, bima ya NHIF kupitia mipango kama vile Linda Mama na Edu Afya ina deni kubwa ambalo halijalipwa.
Kwa hivyo sisi tunakaribisha azma ya serikali ya kupanua bima ya NHIF, lakini tunaomba ya kwamba iandamane na malipo kwa hospitali wakati wa hospitali zinapatiana huduma. Changamoto tuko nayo, pesa ambazo zinawekwa katika sekta ya afya hazifiki mashinani, na unapata mgonjwa ambaye ako huko mashinani, huko Kilifi, huko Bungoma, huko Busia, huko Nyeri, hizo pesa hazifiki, hospitali hazipati hizo pesa, wagonjwa hawezi pata matibabu.
Wamesema ni asilimia 30 tu ya malipo yote waliodai ya bima za matibabu ambayo wamelipwa na NHIF tangu mwezi Disemba mwaka 2022. Hata hivyo, bima ya matibabu ya NHIF imesema imeweka huduma za malipo kwa hospitali kwenye mtandao ili kurahisisha utaratibu wa kulipa katika hospitali husika. Aidha, bima hiyo imetahadharisha dhidi ya ulaghai wa kimatibabu ikisema imeimarisha uchunguzi wake ili kuhakikisha wahusika wanachukuliwa hatua za kisheria. Haijabainika kiini cha kucheleweshwa kwa malipo kwa hospitali hizo, japo hospitali za kibinafsi mashinani zimesisitiza ni sharti zilipwe madeni yao, la sivyo zitachukua hatua zifaazo, ikiwa ni pamoja na kusitisha huduma za matibabu kwa wanaotumia kadi za bima ya matibabu. Michael Mwandiga, Dira ya Magwiji, Nairobi.